Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu sasa amemnukuu mfalme wa eneo la Mlima Kenya akisema ni nani eneo hilo bado halijakumbatia. Alipokuwa akiongea kwenye Inooro TV wakati wa mahojiano, gavana huyo mstaafu wa kaunti ya Kiambu alisema kuwa msemaji wa Mlima Kenya ni rais wa zamani Uhuru Kenyatta. Anaeleza kuwa ingawa naibu rais Rigathi Gachagua sasa ndiye mwanasiasa wa ngazi ya juu zaidi kutoka jimboni, wananchi bado hawajamchukua. Nikirejelea akaunti ya Jem mtandaoni, aliweza kuchapisha hivi akinukuu, "Mount Kenya spokesperson is President Uhuru Kenyatta. Yes, Rigathi came but people have not embraced him. Ferdinand Waititu." Haya yanajiri wakati kuibuka upya kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta kumezorotesha aya ya viongozi wa UDA. Uhuru alijitokeza Mwingi akiwa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka. Jukumu hilo kubwa linapingwa na baadhi ya makamanda wa mkoa huo. Naibu Rais Rigathi Gachagua alikuwa amesema hivi punde kwamba hataki kujua kuwa mfalme wa eneo la Mlima Kenya, kwani aliridhishwa na jukumu lake la sasa kama la pili kwa mpangilio. Aliyekuwa kamanda wa Mungiki Maina Njenga ni miongoni mwa viongozi wanaopania kumng'oa Uhuru Kenyatta kama kigogo wa eneo hilo. Kwa taarifa zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.